Na shughuli za kibiashara zilisitishwa katikati mwa jiji la Nairobi wakati mamia ya waombolezaji walipoandamana kwenye barabara za jiji kufuatia tangazo la kifo cha Raila Odinga.
Mtazamaji, miongoni mwa waombolezaji walikuwa wakazi wa mtaa wa Kibera ambapo Raila Odinga alihudumu kama mbunge katika miaka ya awali.
Walitembea kutoka Kibra huku shughuli zao zikitatiza kumradhi uchukuzi jijini.
Wakazi hao waliojawa na huzuni walimtaja Raila kama mtetezi wa haki za kibinadamu na jamii na kiongozi aliyeunganisha taifa.
Sasa sisi wote, ikuwe ni Wasomali, ikuwe ni Wakamba, ikuwe ni Wakikuyu, ikuwe ni Wakisii, Raila ni kiongozi wetu sisi wote.
Na mimi nimekuja hapa kuomboleza kifo ya one chief human right activist Raila Amolo Odinga. Amepigania haki za watu.
Lakini baba ni baba wa kila mtu nchi mzima. Tumegutushwa tukijua ya kwamba Raila Amolo Odinga ametuacha leo, na tunasema lazima sisi kama viongozi wa hapa Nairobi tuendelee kujipanga.
Hata kama baba ameenda, tuko na slogan moja. Sasa atutupeleka tena mtaro, atupeleka hivi, aturudisha hivi. Tuko rada sisi wote hivi. Bana, baba yako bado, spirit yake bado wako.
Maisha ya Raila na Izalia ni mtu ametutoa mbali. Ametutoa mbali, ni kama baba yetu.
Nimehuzunisha sana kwa kifo cha Raila, lakini naombea tu Wakenya tujifunge kamba, kwa sababu huyu mzee alikuwa ametupigania, lakini saa hii tumehuzunika zaidi.
Baba Raila Amolo Odinga ndiye amefanya sasa hivi tunaweza ongea kila kitu ambayo tunahitaji.
Kwa leo hakuna haja ya mambo ya siasa na mambo ya chama. Tunaomboleza Prime Minister Raila Amolo Odinga na kiongozi wa ODM.
Raila Amolo Odinga is not a leader of any region. He is not a leader of an individual. We have lost as a country. Africa has lost. Raila is a beacon of progress in this country.
Is that let's give Baba the honor and respect that he deserves.
Yeah, asante.